Yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kutoa salamu za pole. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa salamu za pole kwako Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania na waheshimiwa majaji wote wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa salamu za pole kwa mama, watoto wa marehemu, kaka na ndugu wote wa marehemu na wote ambao wameguswa na msiba huu. Kifo cha Mheshimiwa Jaji Mwanaisha Kwariko ni kifo ambacho kimetushtua wote. Mheshimiwa marehemu Jaji Mwanaisha ni mteule wa Mheshimiwa Rais, na kwa Mheshimiwa Rais ameguswa na msiba huu kwa sababu Mheshimiwa Mwanaisha alikuwa mtendaji mzuri na ni miongoni mwa majaji wa rufani, mahakama ya rufani, wanawake wachache ambao wameonyesha uwezo mkubwa wa utendaji wakati wote wakati akiwa kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kutangulia kwake mbele za haki ambako Mheshimiwa Rais amepata huzuni kubwa, pia tumepata pengo kwenye nafasi hii ya majaji wa rufani, wa mahakama ya rufani. Mheshimiwa marehemu Mwanaisha pia alikuwa ni kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania kutoka alipoanza kutekeleza majukumu yake mwaka 2021, na aliteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mshauri mzuri, amekuwa mtendakazi miongoni mwa makamishna wenzake kama ambavyo mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi alivyoeleza. Nasi tumeguswa na msiba huu, na kwa hiyo tunaungana na Mheshimiwa Rais kwa pamoja kutoa pole kwako mwenyekiti wa tume, kwako, kwenu ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hakika msiba huu kwetu ni mzito. Tunatambua wanafamilia mmeguswa zaidi kwa sababu marehemu ameacha pengo kwenye familia. Jukumu letu Wanakondoa, Wanadodoma na Watanzania na waheshimiwa majaji mkiwemo na kamishna wote wa Tume Huru ya Uchaguzi ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Lakini pia tunao wajibu kama kweli tumeguswa kuenzi mazuri yote aliyotutenda akiwa hapa duniani, iwe huku nyumbani, mahali pa kazi kama jaji mkuu, lakini pia kwetu kama Tume Huru ya Uchaguzi. Yale mazuri mengi yaliyoelezwa hapa tunao wajibu wa kuyaenzi. Hii ndio itakuwa njia mzuri ya kuendelea kuweka kumbukumbu zake mahali petu pa kazi. Lakini pia tuendelee kumwombea kila mmoja kwa madhehebu yake.